Mheshimiwa Sebastian Kapufi ni mtaja, Mheshimiwa Mariam Omar Said, Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitajikita katika maeneo machache Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo ada, na mimi nianze kwa kumpongeza Rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri na timu yake. Nitatamani kwenda kwenye mapitio ya jumla ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Lipo eneo la BRELA. Katika eneo hili niwapongeze na niseme jambo moja, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umekuwa ukitoa elimu kwa watu wengine ikiwa ni pamoja na wabunge, naomba uende mbali zaidi, elimu kwa watu wetu kuhusiana na kazi za BRELA. Kuna sehemu nimeona wanasema usajili kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Zamani zoezi ilichukua wiki 3 za usajili wa kampuni na jina la biashara wiki 2, lakini kwa kupitia mfumo zoezi hilo imekuwa ni siku 1 hadi 3. Haya ni maendeleo kwa maana ya kazi inayofanywa na BRELA, lakini elimu hii iendelee kupelekwa kwa watu wengine. Kubwa tunalolihitaji Mheshimiwa Waziri, sisi kama nchi, ile kitu mnaita easy of doing business, niliombe sana hilo. Nchi yetu hapo eneo hilo tunapata tabu kidogo, lakini hayo ya jumla pia ni furahi kwenye lile lilokuwa kwamba sekta ya viwanda na biashara mmeenda kuigusa hiyo sekta ya watu binafsi na mkiamini uwekezaji wa mitaji ya watu wetu wao binafsi. Hili limenigusa likanifanya nitoke hapo nirudi jimboni. Jimboni kwa ujumla wake, Mheshimiwa Waziri, wewe na wizara yako ni walezi wa wafanyabiashara. Tarehe 6 ya mwezi huu jimboni Katavi, kwa maana Mpanda, kulitokea taharuki kubwa Mheshimiwa Waziri. Asubuhi wafanyabiashara wa maduka ya jumla waligoma, wakaamua kufunga maduka. Mimi niko bungeni nikifanya kazi ya kibunge, mwenyekiti wao akanipigia simu, anaambia tumegoma kutoa huduma mji wa Mpanda. Nikauliza kulikoni? Akanambia yalopelekea tugome ni pamoja na haya yafuatayo. Wamejikuta mfanyabiashara anaweza akatoka Mpanda ameenda Dar es Salaam ili akafunge mzigo, anakwenda anakuta akaunti imefungwa. Mfanyabiashara anajikuta analetewa madeni asiyoyafahamu. Hiyo kama itoshi, kwa maana watu wa TRA sambamba na malimbikizo ya kodi za zamani nyingi. Haya yote lakini swala hilo la kwamba unakuta akaunti yake imefungwa, anasema tutafanyaje kazi? Mheshimiwa Waziri, wafanyabiashara hawa ni wadau muhimu kwenye sekta nzima ya biashara. Na mimi nililiangalia hilo nikasema kama hao watu sio muhimu, ile siku moja tu wamefunga biashara, kukawa na sintofahamu katika mji wetu wa Mpanda. Mimi mwakilishi niko bungeni, sintofahamu imetokea Mpanda. Wengine wanafika sehemu, mbunge wetu mbona hatukuoni katika hili? Kwa hiyo nachonganishwa, watu wa TRA ni waombe. Hakuna ugomvi kati ya wao na wafanyabiashara. Sisi wote tunahitajiana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili. Huko nyuma tuliwahi kuambiwa hakuna siku utakuta watu wa TRA wameenda kufunga makufuli kwenye maduka ya wafanyabiashara, zaidi ya kukaa na kusikilizana. Niombe turudi kwenye meza ya mazungumzo ili tuendelee kutoa huduma kwa Watanzania. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa, mimi nilikuwa natamani sana niendelee kusema katika engo moja ya mapinduzi ya viwanda. Mheshimiwa, nilikuwa nikipitia pitia hapa nikakumbushwa, tunaambiwa kwa maana ya mapinduzi ya viwanda, awali kabisa mwaka 1760 mpaka 1830 tulikuwa tunazungumzia habari ya mashine za mvuke, steam engine, na kazi kubwa ilikuwa ni utengenezaji wa nguo. Lakini tulipokuja karne ya 19 mpaka 20, mapinduzi ya pili, hayo ya kwanza ni hiyo ndio yasema, yale ya pili Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni kwa maana ya maendeleo ya umeme.
Tukatoka hapo na hapo, kwa maana ya maendeleo ya umeme, uzalishaji ulikuwa ni mwingi na mashirika ya kisasa. Lakini tukaja mapinduzi ya tatu katikati ya karne ya 20, ilikuwa ni maendeleo ya kompyuta, elektroniki, uzalishaji wa automatiki. Sasa na uchumi wa kidijitali. Leo Mheshimiwa Waziri, tuko mapinduzi ya nne. Haya mapinduzi ya nne, Mheshimiwa Waziri, tunaambiwa ni pamoja na akili bandia, robot, mtandao wa vitu na data kubwa ambayo kwa ujumla wake imebadilisha maisha ya watu na jinsi tunavyoishi, jinsi ya kufanya kazi na kuingiliana na ulimwengu unaotuzunguka. Leo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuyaangalia haya mapinduzi kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo tuko ya nne ya viwanda, yote tunayozungumza Mheshimiwa Waziri itakuwa ni kazi bure. Ni kwa nini nalisema hili? Ukija kwa maana ya haya mapinduzi ya nne tulioyasema leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapinduzi haya ya nne ambayo yanagusa swala la akili bandia na masuala ya roboti, mtandao wa vitu na data kubwa, biashara nyingine automatically. Nitakupa mfano mmoja kwa maana ya biashara mtandaoni. Baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa kwa wakati fulani wakizalisha nakala ngumu, leo wamejikuta wanafanya biashara nzuri kwa kuzalisha nakala tepe, na watu wengi ambao walizoea kwamba lazima tukakutane na nakala ngumu wamekwenda kwenye nakala tepe. Hilo huwezi ukalikwepa Mheshimiwa. Ni lazima watu wetu tutakapokuwa tukiongelea biashara tukumbuke kwamba tuko kwenye mapinduzi ya nne. Muda wote tuliangalie hilo. Uzalishaji wa bidhaa mitandaoni. Leo Mheshimiwa, unaweza ukakaa umetandaza nguo zako zote hapa, lakini mwenzako amekaa tu ndani. Kwa kupitia mapinduzi ya nne, kwa kupitia mitandao akajikuta anafanya biashara. Nataka kusema nini? Tuwaelekeze watu wetu huko Mheshimiwa. Na leo nimefurahi kusikia watu wakiongelea Liganga Mchuchuma, Liganga Mchuchuma. Mimi majuzi tulikuwa tunapitishwa kwenye semina ya haki rasilimali, wakatuambia pamoja na kuangalia kwa mfano LNG, gesi yetu huko Lindi, lakini bado unaambiwa taasisi za kimataifa wanakuambia uzalishaji huo unakwenda ni pamoja na masuala haya ya tabia ya nchi. Sasa nataka kusema hivi, tukichelewa matumizi ya rasilimali tulizonazo Mheshimiwa, tunakutana na vikwazo vingine hivi vya dunia. Leo atakwambia labda hatuhitaji matumizi ya makaa ya mawe. Leo teknolojia inabadilika. Nilikuwa nawaambia hata watu wangu katika eneo la machimbo ya madini kama dhahabu. Mheshimiwa, leo mtu anaweza akaenda kwenye shughuli akamaliza shughuli yake, ukimwona amevaa, amependeza, ana pete, ana mkufu, lakini ni artificial gold, sio gold hii ambayo tunachimba. Kwa hiyo tusipokuwa makini Mheshimiwa, tutaendelea kujisifu tuna rasilimali ya kutosha, lakini ambayo wakati mwingine imepitwa na wakati kwa maana ya teknolojia. Kwa hiyo niombe sana hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Waziri, tusiache kuliangalia hilo kwa maana ya dunia inakwenda wapi na masuala mengine hayo. Nilifarijika ulipozungumzia swala la intelijensia ya masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini kwenye masoko ya kimkakati.
Malizia, muda wako umekwisha huo.
Nakushukuru. Asante. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.